Ushirikiano wa kidiplomasia kati ya Kenya na Misri umeimarika zaidi kufuatia juhudi za pamoja za kuendeleza sekta ya afya na kuboresha upatikanaji wa huduma bora na nafuu kwa wananchi. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa uzinduzi wa kituo cha afya chenye thamani ya kima cha shilingi milioni 32.5, balozi wa Misri nchini Kenya Hatem Yusri anasema Kenya ni mshirika muhimu katika maendeleo ya teknolojia ya afya na lango la Afrika. Naye balozi wa Kenya nchini Misri Frederick Otieno amesisitiza umuhimu wa kuunganisha utaalamu wa kimataifa na ushirikiano wa ndani ili kuimarisha huduma za afya nchini. Wakati huo huo, mipango inaendelea ya kuwekeza zaidi ya shilingi bilioni 9.75 kujenga hospitali ya kisasa jijini Nairobi ndani ya miaka 2 ijayo.
Chronic kidney disease is a global health burden, disproportionately affecting developing countries and limited access to care and treatment. And it's a global burden, so more than 500 million affected worldwide, majority in low and middle income countries. And there is increasing incidence and prevalence.
Since 2004, we performed around 8,000 cases, 2,000 in the last 4 years. Our specialty mainly on the off-pump coronary bypass.
Our vision is to share everything, to share our knowledge, learn from your knowledge, share our medical experience and learn from your medical experience.